Nataka nikupe kisa cha dada mmoja hivi. Nilimshauri mwaka jana kile ambacho nilikuwa nimekiona. Sasa kwa sababu hatuna baba mmoja wa kiroho, na mimi nilichomshauri nilikiona katika roho. Kwa hiyo hakufanya kile ambacho nilimwambia afanye, alifikiri utani. Ingawa huyu dada alinitafuta mwenyewe, aliunganishwa na mtu akamwambia mtafute fulani, namba yake hii hapa, atakusaidia. Kwa hiyo mimi aliponipa swala lake, nikaingia kwenye maombi, nikapata jibu, nikamwambia fanya 1, 2, 3. Ndicho nilichosikia katika roho. Hakufanya. Na mimi huwa niko hivi, nakwambia tu ni 1, 2, 3. Ukifanya usifanye, mimi hainihusu, ni kwa faida yako. Kwa hiyo nilipomuona mbishi, kwa hiyo nikamwacha mwaka mmoja uliopita. Kwa nini nimekuletea kisa hiki? Kwa sababu tangu juzi nina huzuni. Yule dada kitu kile kile ambacho nilimwambia yeye anatakiwa akifanye mwaka jana kimemtokea mwaka huu, yaani yeye ndo kafanyiwa sasa. Sijui unanielewa? Yaani alitakiwa yeye ndo akifanye, kukatisha, ili kukatisha kitu mahusiano fulani hivi, lakini yeye ndo kaja kufanyiwa. Inauma. Alafu yule ambaye alimuunganisha kwangu akamkumbusha, mtumishi wenu alikwambia. Akamjibu, ningejua ningemsikiliza.